Naam, karibuni tena Amaa Films tuweze kukichambua hiki kitu chetu kitamu kabisa kwa uzuri, na leo siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Vipi jamaa? Fresh kabisa, unasemaje? Bwana, kwa namna ambavyo nimeweza kukitazama hiki kitu ni kwamba Mr. Kevin bwana kwa leo amefeli sana, na amefeli kiaje? Ni kutokana na kwamba ameweza kuonyesha dalili za kutomsapoti mama yake mkubwa, na hii ni mara baada ya mama yake mzazi kuweza kuonyesha zile tabia, na kama tunavyofahamu hakuna mtoto ambaye anaweza kukiuka matakwa ya mama yake. Sasa hiki ni kitu ambacho pia kwa Kevin ameweza kufeli sana, na nikwambie tu jamaa yangu ni kwamba kitu ambacho kingine anatakiwa kukifanya Kevin ni kuhakikisha kwamba anamsikiliza zaidi mama yake mkubwa, kwa sababu asipomsikiliza mama yake mkubwa atakwenda kuangukia kwenye mitego ya hawa watu. Kama tulivyoweza kuona ni kwamba mama yake mzazi pamoja na ndugu yake Eric wameandaa mipango mahututi kabisa ya kuhakikisha kwamba wanamsambaratisha Mr. Kevin, na Mr. Kevin akijui hiki kitu. Sasa hizi ni mbinu ambazo anatakiwa kuzitumia. Hizi mbinu ambazo anatakiwa kuzitumia ni kama zifuatazo. Kitu anachotakiwa kukifanya Mr. Kevin kwanza ni kumsikiliza mama yake mkubwa, na kitu kingine anachotakiwa kukifanya Mr. Kevin ni kumsikiliza mke wake Mary, kwa sababu hawa watu wawili wamemjia, na ni kwa kweli nimeweza kucheka sana kwa sababu kitu ambacho amekifanya cha kipumbavu, yani huyu mama amefanya triki za kujifanya mgonjwa, alafu amempa kazi ndogo sana daktari. Daktari akamwambia kwamba hakuna ugonjwa wowote unaomsumbua. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kutrend sana humu ndani ni swala zima la Mr. Kevin kuweza kukutana na mpinzani wake katika mapenzi, I mean Mr. Jordan. Sasa unafikiri ni vita gani ambayo inakwenda kuinuka hapa ama kuibuka hapa baada ya Mr. Jordan kuonyesha dalili za kumtaka tena mke wake na Mr. Kevin, I mean Mary? Sasa Mary pia ameonyesha kuna jicho fulani hivi amemtazama Mr. Jordan. Ukiangalia vibaya unaweza ukafikiri kwamba labda Mary bado anampenda Mr. Jordan, lakini kikubwa ni kwamba Mr. Jordan hapo hana kitu chochote, yani hataambulia kitu chochote, kwa sababu kwa sasa hivi bibi Mary anampenda kabisa Mr. Kevin. Sasa nikwambie tu mshikaji wangu, unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapa baada ya Mr. Kevin kukutana na Mr. Jordan na kujua kwamba Mr. Jordan ananyemelea utamu wake? Unajua kitu ambacho nimeweza kushuhudia humu na ni kitu ambacho kimeweza kunikela ni swala zima la Jordan kuanza harakati zake za kumfuatilia bibi Mary. Sasa kwa upande mwingine anamharibia sana Mary. Kama tunavyofahamu kwa sasa Mary anajenga mahusiano yake pamoja na mme wake, lakini Mr. Jordan anakwenda kutengua mambo haya hapa, yani mahusiano ya watu hawa wawili. Lakini sasa kitu kingine ambacho nimeweza kufurahishwa na lakini pia nimeweza kukelwa ni kitendo cha Mr. Kevin kusitisha swala zima la baba mkubwa wake kuhusiana na kuja kuishi humu ndani. Lakini sasa nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Kevin kwa sasa hivi hataki kwenda kabisa kazini, na hii ni mara baada ya mama yake kuweza kupatwa na shida hiyo hapo, yani kumuigizia kwamba amepata ugonjwa wa ghafla. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kuangusha uchumi wa Mr. Kevin bila yeye kujua. Sasa pia kitu kingine ambacho ningemshauri sana Kevin ni kwamba ajaribu kufuata ushauri wa mke wake, kwa sababu pia mke wake ana nafasi kubwa sana katika maisha yake. Lakini pia mshikaji wangu, nahitaji uweze kulizungumzia swala la Kevin kushindwa kwenda kazini kabisa, na swala hili pia Bibi Mary ameliona. Ni kwamba Mr. Kevin kwa kweli ameweza kufanya kitu ambacho ni cha kustaajabisha, kwa sababu kutokana na triki ambazo anazifanya mama yake mzazi zinampelekea aweze kushindwa kwenda kazini kabisa. Sasa hiki ni kitendo ambacho pia Bibi Mary kimemkela, japokuwa hajaongea, lakini ukijaribu kuangalia uso wa Mary unajua kabisa kwamba Mary amekasirika na kitendo cha Kevin kuonyesha hali ya kumjali mama yake mzazi, wakati anajua kabisa kwamba mama yake mzazi ana mipango michafu dhidi ya Mary pamoja na Kevin. Naam, asante sana ndugu yangu kwa kuweza kutoa comment kuhusiana na swala zima ama kitendo ambacho Kevin anakifanya na kinaonekana kuwakera watu wengi zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ningependa ndugu wapenzi watazamaji mnaozidi kuifuatilia channel hii ya Amaa Films mkitambue ni kwamba Jordan pamoja na Kevin wanakwenda kupambana kupitia huyu Bibi Mary, kwa sababu kama tunavyofahamu wote wanampenda Bibi Mary. Sasa unafikiri ni nani ambaye ataondoka mshindi kwa Bibi Mary? Lakini pia Mary anaingia kwenye matatizo makubwa sana, kama tunavyofahamu ni kwamba anayafuatilia maisha ya watu hao wawili, I mean Eric pamoja na mamake mzazi.
Ila kikubwa tu, I liked this show. This show is very fantastic kwa sababu kama tumevyoweza kuona namna ambavyo wachezaji wana act humu ndani wako serious. Kiufupi kwamba nampa big up sana Mr. Kevin kutokana na kazi ambayo ameifanya ya kutuletea kitu hiki hapa. Sasa bwana Kevin anatakiwa kumlinda sana na kumchunga mke wake kwa sababu anakwenda kuingia kwenye matatizo makubwa wa watu, mama yake mzazi pamoja na ndugu yake Eric watakwenda kumdhuru kama hatakuwa makini. Sasa nikwambie tu